E bwana, kama kawaida yetu, kabla tujaianza hii movie yetu, nataka kwanza tufahamiane hapo kwenye comment section. Hebu niambie, unaangalia hii recap ukiwa nchi gani na sehemu gani? Inawezekana uko na ndugu zako hapo, lakini ndo hivyo hatujuzani. Baada ya kufanya hilo zoezi, sasa twende kazi. Ngoma yetu inaanzia kwa mrembo mmoja anaitwa Victoria, yuko ofisini anapiga kazi. Yuko na sekretari wake hapa, anapewa majukumu na nini, kwamba leo bwana vikao vitakuwa ni saa ngapi, wageni ni wapi na wapi waliokuja ofisini na vitu kama hivyo. Baada ya sekretari kutoka, akaingia huyo mzee anaitwa Chief. Huyu ndo boss wa kampuni, lakini pia ndo mume halali wa Victoria. Basi bwana wakapeana pale majukumu kwamba leo kutakuwa na vikao 1 2 3. Sasa jamaa akataka kumkisi pale, lakini mrembo akasema hapana, hapa tuko ofisini. Basi mchizi akawa ameondoka mle. Upande wa pili tunaonyeshwa hii familia, mama anamfokea kwelikweli binti yake kwamba amechelewa sana kurudi nyumbani. Binti anajitetea kwamba kulikuwa na birthday ya rafiki yake, so alikwenda huko. Mama anamwambia usirudie tena huu upuuzi. Akawa ameondoka pale. Huku kwa Victoria leo mume wake haendi kazini. Sasa jamaa anamwambia kwamba endapo ukihitaji msaada wangu huko ofisini, tafadhali usisite kunipigia simu. Victoria akasema hakuna shida. Huku kwa aka kabinti, by the way jina lake kanaitwa Kachina Sa au Nasa. Sasa ni kagomvi kweli kweli. Kamemkaba huu jamaa kanamwambia nataka hela yangu. Sasa wakiwa pale wanagombana, mama yake China Sa akawa amekuja hapa. Akasema China Sa, una akili timamu kweli? Unagombana na wanaume? Kanasema hapana, mimi nataka hela yangu. Madhi ikabidi akatoe pale akarudishe ndani. Kakorofi kweli kweli. Baadaye tunaoneshwa huyu mamake China Sa yuko anawasiliana na Victoria. Anamwambia Victoria kwamba nataka uje umchukue binti yako. Kumbe bwana, huyu tunayemuona mamake China Sa sio mamake mzazi. Mamake mzazi na China Sa ni Victoria. Huyu ni dada wa Victoria. Sasa Victoria anamwambia dadake kwamba Obi, hapana, kuna vitu bado sijaviweka sawa kwenye ndoa yangu. Nitakapokuwa tayari nitamfuata, lakini kwa sasa naomba kwanza uendelee kukaa naye. Obi anasema hapana, nimekaa na mwanao takriban miaka 13. Ni wakati wako sana wewe kuplay part kama mama kwa mwanao. Akiwa pale Victoria anaongea na dada yake, mume wake akawa amekuja hapa. Victoria akajifanya kama anaongea na simu ofisini. Nataka tuje tuonane ana kwa ana tumalize hii kazi. Haiwezekani ichukue muda mrefu hivyo. Tafadhali naomba nikurudia baadaye. Akakata ile simu. Mume wake akamwambia vipi? Akasema nilikuwa naongea tu na simu ya ofisini hapa, hakuna shida yoyote. Baada ya siku mbili kupita, tunaoneshwa China Sa yuko na bonge la mbegi, yuko kwenye geti la Victoria anagonga. Mlinzi akaja akamwambia vipi? China Sa akasema nimekuja kwa Auntie Victoria. Mlinzi akasema huyo mtu hatunaye humu ndani. China Sa akasema what? Mlinzi akasema ndo hivyo. China Sa akalazimisha kuingia. Mlinzi akampush. China Sa akacheka kweli kweli. Akasema onene huyu ananipushi. Okay, nimekusamea kwa vile hatufahamiani, lakini ukirudia nitakupasua vibaya. Mlinzi akakaza akamwambia uingie humu ndani. China Sa bwana ikabidi akae tu pale nje amsubirie Victoria. Baadaye Victoria na mume wake wametoka kazini. Victoria anashangaa anamuona China Sa hapa nyumbani. Anamuuliza unafanya nini hapa? Mume wake akamuuliza unamjua? Akasema yeye anamjua, huyu ni mtoto wa dada yangu. Basi akaingia ndani, Nasa anakimbia kwa nyuma. Victoria akampigia dadake akamwambia dada, ndo umefanya nini hiki? Dada akasema hayo ndio maamuzi sahihi, ni wakati wako wa kuplay part yako kama mama kwa mtoto wako. Akasema hapana dada, kuna vitu bado sijaviweka sawa kwenye ndoa yangu. Tafadhali dada, hiki sio. Dadake akasema ndo hivyo, na ukimrudisha huku na mrudisha huko, ni wakati wako kukaa na binti yako. Aisee, Victoria alichanganyikiwa vibaya. Sasa itakuwaje? Na mume wake hajui kuwa Victoria ana mtoto, na ndo huyu ambaye amekuja hapa nyumbani anasema ni mtoto wa dada yake. Palipokucha asubuhi, Victoria akaenda kwenye chumba alicholala China Sa, wakasalimiana pale na nini. Victoria akamwambia kwanza, karibu sana, jisikie uko nyumbani. Lakini pili, nimesikia una tabia za kugombana. Hapa kwangu haziruhusiwi. Tatu, kama una kitu chochote unakihitaji tafadhali nipigie simu. China Sa akasema mimi sina simu. Victoria akasema okay sawa, nitakununulia, lakini ni marufuku kugombana hapa kwangu, umeelewa? China Sa akasema sawa. Victoria baada ya kuzungumza na China Sa anaonekana hayuko sawa kabisa, ana mawazo kinyama. Sasa akiwa katikati ya dimbwi kubwa la mawazo, tunarudishwa miaka 15 nyuma. Siku moja nyakati za usiku, Victoria yuko hapa amelala. Dadake alikuwa ni mtu wa kutoka sana, mambo ya maklabu, mapati, msiri wake alikuwa ni Victoria. Wanaishi na mama yao, ni mkali kinyama. Kwa hiyo dada anatoka kwa kutoroka, anarudi kwa kujificha. Msiri ni Victoria. Sasa siku moja sister kama kawaida yake alikuwa anataka kutoka. Sasa mama yuko sebreni, hataki kwenda kulala. Sasa ikabidi amuombe Victoria kwamba waondoke wote, waage kwamba wanaenda kwenye mambo ya dini. Kwa wale wa Roma kuna kitu kinaitwa Block Rosary, yani wanakusanyika watu kutoka sehemu fulani wanasali rosary. So wakatoka kwa gia hiyo, wakamwaga mama yao kwamba wanaenda kwenye Block Rosary. Walipofika sehemu wakabadilisha zile nguo ambazo wametoka nazo nyumbani, wakavaa nguo za kimjini mjini, za kipati zaidi. Walipotoka wakakutana na wenzao walikuwa wanawasubiria, wakaingia kwenye gari wakaondoka pale.
Baada ya wiki kadhaa kupita, siku moja Victoria yuko hapa na dada yake. Victoria kichefuchefu akiishi, muda wote anatapika. Dada yake akamuuliza, uko sawa kweli? Victoria akasema niko sawa. Obi akasema mbona kama una ujauzito? Victoria akasema hapana. Obi akasema hapana Victoria, wewe niweke wazi, huwezi kuendelea kuficha, utaficha hadi lini? Victoria bwana ikabidi amwambie dadake kwamba ni siku ile wamekwenda kwenye party, kuna mtu aliseksi naye. Dadake alishtuka kweli kweli, akamwambia nipeleke kwa huyo kijana. Siku kadhaa mbele, siku moja dadake Vicky Obi akamwambia mamake kwamba mama, nina ujauzito. Mama alichukia kweli kweli. Obi akasema mama, John ameniambia atakuja kunioa, sio kwamba atanitelekeza na huu ujauzito. Mama akasema ni heri umwambie afanye upesi aje akuoe. Hakuna mtoto wangu atakayezalia ndani ya nyumba yangu kamwe. Mama akawa ameondoka pale. Sasa Vicky akamuuliza dadake Obi, una uhakika tutafanikiwa kwenye hili? Sasa Obi ameamua kufanya hivi kwa sababu kwanza yeye ndo aliyemshawishi Vicky wakaenda huko, lakini pia yule mwanaume ambaye kampa ujauzito Vicky nadhani kaikataa mimba kwa sababu walikwenda huko lakini hatukuoneshwa nini kilitokea. Sasa Obi yeye ana mpenzi wake ambaye anatarajia kumuoa. Sasa ameamua kujivika mabomu kwamba yeye ndo ana ujauzito. Tutaona huko mbele plani yao ni nini. Baada ya wiki kadhaa kupita, ndoa tayari ya Obi imeshafungwa. Sasa Obi akamwomba mamake kwamba aondoke na mdogo wake Vicky kwa sababu kule nyumbani atakuwa mpweke sana, mume wake ni mtu wa mishemishe za kutoka. Mama akasema hakuna shida, kama umeamua kumchukua mdogo wako hakuna shida. Sasa huku kwenye makazi mapya ya Obi, siku moja Vicky amekuja hapa na furaha kweli kweli, akamwambia dada yake Obi kwamba chifu anadai anataka kunioa. Ile habari Obi alikuwa na mashaka nayo sana. Kwanza chifu umri wake ni mkubwa, lakini pia chifu ana familia. Sasa hiyo ndoa Vicky ataiweza? Lakini Vicky akamtoa wasiwasi dada yake kwamba yeye kampenda chifu na chifu kampenda Vicky, kwa hivyo hakuna chochote kitakachoshindikana. Hayo ndio Vicky alikuwa akiyawaza hapa, yaliyotokea miaka 15 nyuma zilizopita. Sasa Vicky akiwa hapa katikati ya msongo wa mawazo, mume wake akawa amekuja hapa. Kamuuliza, vipi mke wangu uko sawa? Vicky akashtuka akasema, ya niko sawa, kuna vitu tu nilikuwa nawaza lakini niko sawa kabisa. Wakaenda ndani. Baadaye Vicky akiwa anataka kwenda kazini akapita kwenye chumba cha Nasa, akamwambia Nasa, mimi naenda kazini, tafadhali kaa nyumbani usitoke. Nasa akamwambia kwamba nahitaji pesa. Kamuuliza pesa nini? Akasema kuna vitu nataka kwenda kununua. Akasema hakuna shida, nitakutumia. Vicky akaondoka kwenda kazini. Baadaye Vicky karudi kutoka kazini, Nasa hayuko nyumbani. Kakaa mpaka saa 4 za usiku, Nasa ndo anarudi nyumbani. Vicky akamfokia kweli kweli. Niletea tabia za kipumbavu mimi. Unadhania hapa pia utaishi hovyo kama ulivyokuwa ukiishi huko? Nasa akamwambia anti Vicky, hamuhitaji mama, anamuitaga anti. Kamwambia wewe unanifokia kama nani? Okay, tuseme unanijali. Wewe unanijali mimi kama nani yako? Sulinitelekeza wewe miaka 15, sulinitupa wewe. Nimekuwa nikiishi hivi maisha yangu yote. Wewe ulikuwa wapi kunikanya na kunizuia? Sasa utanipisha au nirudi mtaani nilikotokea? Vicky alikosa cha kujibu aisee. Nasa akapita kwenda kulala. Kesho yake ofisini kuna huyo mchizi ni mtoto wa chifu. Sasa hapatanagi kinyama na Vicky. Amekuja hapa kuna jambo kaitiwa na chifu. Chifu ana kikao na wafanyakazi wa kampuni yake. Chifu akasema, mimi jamani najiuzuru kwenye cheo changu. Kuanzia leo CEO wa hii kampuni atakuwa ni mke wangu Vicky. Kijana wa chifu John akalalamika kweli kweli. Babu, unawezaje kufanya kitu kama hiki? Mshua akasema hayo ni maamuzi yangu na mnatakiwa mtoe ushirikiano kwa CEO mpya wa kampuni yangu. Na huu ndo mwisho wa kikao. Asanteni sana. Watu wote wakatawanyika pale. Akabaki baba na kijana wake. Sasa kijana akalalamika kweli kweli, baba, nimefanyia kazi hii kampuni kwa damu na jasho miaka nenda rudi. Leo hii unaamua kutoa madaraka ambayo alikuwa ni halali yangu unampa mwanamke wako. Mshua akamwambia kijana wake, kwanza chunga mdomo wako wewe. Huyo mwanamke si mwanamke tu, ni bosi wako, lakini pia ni mama yako. Kwa hivyo unavyomtaja mtaje kwa heshima. Mshua akamwambia kijana wake, mpe ushirikiano bosi wako. Usipofanya hivyo sitakuwa na msaada na wewe. Mchizi baada ya kutoka kuzungumza na babake, Vika akamsimamisha hapa. Kamwambia, tafadhali, najua unanichukia, lakini naomba ushirikiano wako ili tuweze kuiendeleza kampuni ya baba yako. Mchizi akamwambia Viki kwamba najua una zero knowledge katika kuiendesha hii kampuni. Sasa mimi furaha yangu ni kukaa pembeni na kuangalia jinsi unavyoiteketeza na anguko kubwa la hii kampuni. Huku nyumbani Nasa alikuwa ametoka. Sasa amerudishwa hapa na bodaboda, akampa pesa bodaboda alafu anataka chenchi. Sasa bodaboda akamwambia kwamba kutokana na mizunguko chenchi hamna. Nasa alimind kweli kweli, akamtaiti bodaboda anataka kuzichapa. Sasa Viki akawa amefika hapa, ametoka ofisini, akakuta ule ugomvi hapa. Akamwambia Nasa, kitu gani hiki? Nasa akasema huyu bodaboda anataka kunidhulumu chenchi yangu 200.
Viki kwanza akamruhusu bodaboda aondoke, kisha akamchukua Nasa wakaenda ndani. Viki akamfokea kweli kweli Nasa. Huu upuuzi sitaki kuona tena nyumbani kwangu. Mtoto mjinga kama wewe, kama huwezi kuishi hapa ondoka. Nasa akamwambia Auntie Viki, hivi ndivyo nilivyo mimi. Kama unanikataa nikatae, lakini hivi ndivyo nilivyo mimi, siwezi kubadilika. Kisha akaondoka pale. Viki alishiwa pozi aisee. Mtoto gani huyu? Kesho yake Nasa akapiga pamba zake hapa haelewi. Sasa Viki akamsimamisha akamwambia, unaenda wapi wewe? Nasa akasema anaenda kwenye birthday party ya rafiki yangu. Akamwambia hivyo livyo, umevaa kama malaya wa bei rahisi, unakwenda kwenye birthday party hivyo? Akamwambia kama unataka kwenda kwenye hiyo birthday party, kwanza nitajie jina la huyo rafiki yako, lakini pia kabadilishe hizo nguo. Nasa akamwambia wewe kama nani? Kwa hiyo sasa hivi unajifanya kujali sana wakati umri kama wangu miaka 15 tayari ulikuwa na ujauzito. Viki akasema wewe mtoto chunga mdomo wako. Nasa akasema kwani ni uongo? Viki alimpiga bonge la banzi. Nasa akakimbia mle ndani. Sasa mpaka nyakati za usiku Nasa hajarudi nyumbani. Viki akampigia Obi simu akamuuliza Nasa amefika huko? Obi akasema hapana, huko hajafika. Kumekucha asubuhi Nasa hakulala nyumbani. Sasa chifu hapa akiwa anaenda kazini akamuuliza Viki kwamba Nasa yuko wapi? Viki akadanganya akasema Nasa yuko chumbani kwake kalala. Chifu akiwa anatoka hivi ndani ghafla anakutana na Nasa ndo anaingia nyumbani. Nasa akamsalimia pale mshua mshua hata kuitikia, kwa sababu akagundua kabisa Viki kamdanganya. Na kwa nini kamdanganya? Hakupata jibu, akaondoka zake kwenda kazini. Nasa alipoingia ndani akakutana na Viki hapa. Kamwambia kwamba hivyo unajikuta nani wewe? Unadhani hii ni hoteli kwamba mtu unaingia na kutoka unavyotaka, sio? Umenifanya mpaka nidanganye kwa mume wangu kisa wewe. Nasa akacheka akasema, kwa hiyo unajua utakudanganya kwa mume wako wakati maisha yako yote ni uongo. Viki akanyanyua mkono kumpiga banzi. Nasa akasema oho, kwa hivyo hivi ndivyo ambavyo umejipanga kunilea, si ndivyo? Kunipiga kama ngoma kila siku. Nasa akataka kuondoka pale, Viki akamwambia rudi. Hebu naomba niambie, unataka nini wewe katika maisha yangu? Kwa sababu nishakuona wewe huwezi na hautaki kuishi hapa. Sasa unataka nikupe nini ili uende unakotaka kwenda? Sikiza nikwambie binti, kuanzia muda huu ukifanya ujinga wowote you are out. Jioni Viki ametoka kazini, anaita Nasa kimya. Anapita kwenye kila chumba hayupo. Akatoka nje akamuuliza mlinzi kwamba Nasa ametoka. Mlinzi akasema ndiyo ametoka. Viki akamlalamikia kweli kweli mlinzi, kwa nini umemruhusu aondoke bila kunipigia simu? Viki akaanza kupiga simu kila mahali anamuulizia Nasa, lakini wapi. Jioni akapokea simu anaambiwa kwamba Nasa yuko kituo cha polisi. Viki akakimbia kwenda kumtoa Nasa. Sasa Nasa anamwambia Viki kwamba kuna mtu alinichokoza. Viki akasema kwa hiyo wewe umechokozwa alafu wewe ndio umepelekwa polisi. Siku nyingine ukirudia huo pumbavu sitakutoa. Baada kama siku mbili, Viki ana mtoto wa kike ambaye kazaa na chief, anaitwa Isabella. Sasa amerudi kutoka shule. Viki anampenda kweli kweli huyo mtoto. Sasa Isabella akamuuliza mama yake, huyu ni nani? Viki akasema huyu ni mtoto wa dada yangu, ni binamu yako. Viki, Nasa hakuwa na cha kusema, akakaa tu kimya kwa ule utambulisho wa mama yake. Kesho yake ofisini kulikuwa na kikao kizito sana. Kuna mteja mmoja mkubwa sana wa hii kampuni anataka kujitoa. Sasa mtoto wa chief akasema kwamba mimi naweza kumrudisha. Viki akasema hapana, mimi kama CEO sijashindwa hilo. Sasa mtoto wa chief anataka kumwaibisha CEO kwamba hawezi kufanya majukumu yake kwa sababu wateja wanaanza kujitoa. Chifu akaingilia kati akasema, mke wangu sikiliza, wewe na wafanyakazi wengine wote wa kampuni wanatakiwa msaidizane kwenye majukumu. Kwa hivyo kama huyu amesema yeye anaweza kumrudisha mteja, mwache afanye kazi. Viki akasema ananidharau huyu, haniheshimu. Chifu akasema hauhitaji heshima yake, unachokitaka ni uchapakazi wake basi. Viki amerudi nyumbani akawakuta Nasa na Isabella wako wanaangalia katuni kwenye internet. Akamuomba Isabella aondoke pale. Akamwambia Nasa kwamba sitaki umfundishe mtoto wangu tabia za kipuzi. Isabella bado ni mdogo sana kuharibikiwa kama ulivyoharibikiwa wewe. Viki ampendi kweli kweli binti yake aisee. Kesho yake Nasa na Isabella wako hapa nyumbani. Sasa Nasa alikuwa anatoka kwenda mtaani, kuna vitu anataka kwenda kununua. Isabella akamtaiti kwamba waende wote. Nasa akajaribu kukataa, lakini Isabella akakataa pia kubaki nyumbani peke yake. Wakiwa huko mtaani saa ngapi Viki asiwakuta aisee. Akamchukua Isabella akaondoka naye pale akamwacha Nasa. Nasa amefika nyumbani akamkuta Viki kajaa upepo balaa. Akamwambia unataka kumfanya mtoto wangu awe chokora kama ulivyo wewe. Huku nje mtoto wa chifu kafika hapa nyumbani. Sasa nataka kuingia hivi ndani, anasikia Viki na Nasa wako wanajibishana mle ndani. Nasa anamwambia Viki kwamba Auntie Viki, wewe ndio umenifanya mimi nikawa mtu wa mtaani kwa sababu ulinitelekeza.
Ulinitupa wewe wakati wewe ndo uliyenizaa. Mchizi akasikia conversation zote za Vicky na Nasa, akaondoka pale hata hakuwa na haja tena kuingia ndani. Kesho yake mchizi akamfikishia mzigo wote walichokisikia kati ya Vicky na Nasa. Mshua alisikitika sana isee. Vicky akaja hapa akauliza, jamani kuna nini? Wakamweleza. Mshua alimsikitikia sana Vicky. Akasema kwa nini unakuwa muongo kiasi hicho? Dogo akamshambulia kweli kweli Vicky. Kamwambia wewe unaweza ukaifilisi hata kampuni yetu wewe. Maisha yako yote yamejaa uongo. Waliporudi nyumbani, Vicky akamfuata mume wake Chifu. Kamwambia naomba unisamehe sana. Nilificha kwa sababu familia yako ilinipinga sana mimi kuolewa na wewe. Nikawaza nikaona nikisema tena nina mtoto watapata vitu vingi zaidi vya kunisema kuhusu mimi kuolewa na wewe. Chifu akamuuliza, sasa kwa nini hukuniambia hata mimi binafsi? Vicky akasema naomba unisamehe sana. Nilijihisi aibu. Nilihisi kwamba hautonioa nikisema nina mtoto. Naomba unisamehe sana. Chifu akamwangalia mke wake akagundua mke wake anasema ukweli na wala si uongo. Kamkumbatia pale na kumwambia nimekusamehe mke wangu. Huku Nasa karudi kwa mamake mkubwa Obi. Sasa matokeo ametoka, amefaulu kwenda chuo. Ana furaha kweli kweli. Obi pia akafurahi kweli Nasa kufaulu kwenda chuo. Upande wa pili mtoto wa chifu kamfuata babake anamuuliza, mbona Vicky bado ni CEO? Ina maana babu umekosa mtu wa kumweka pale? Baba akasema nitamweka nani? Mchizi akasema si ndipo mimi baba. Yaani Vicky na uongo wake wote amekudanganya maisha yake yote, bado nataka aendeshe kampuni yako. Baba akasema si ni bora Vicky, wewe ndo mtu wa hovyo kabisa. Baba akasema kuna mteja amemfuata akamwambia mchizi anakuwa anasambaza maneno kwamba kampuni ya babake inaelekea kufilisika kwa sababu inaongozwa na Vicky. Sasa Mshua akamuuliza kwamba hayo ni maneno ya kusambaza kwa wateja ambao wako kwenye kampuni ya babako ambayo wewe unataka uwe CEO. Mchizi akasema baba, ina maana umwamini kijana wako mpaka unaanza kusikiza maneno ya watu? Mshua akasema mimi sijasikiza maneno ya watu, nimefatwa na mtu uliyemwambia hivyo na akaniambia. Mshua akamwambia mchizi kwamba sasa sikiza nikwambie, kuanzia leo nimekufuta kazi. Mshua akasema na ukitaka urudi kazini, andika barua rasmi ya kiofisi ya kuomba msamaha na umpatie Vicky, na maamuzi yoyote atakayoyachukua Vicky ndo yatakayotekelezwa. Baadaye chifu akamwambia Vicky kwamba sasa ni muda sahihi wa wewe kumleta mwanao hapa nyumbani tuishi kama familia. Nimeshakusamehe na mtoto wako pia nampokea kwa mikono miwili, mlete hapa nyumbani. Basi bwana Vicky akawa ameenda kula ambako Nasa anaishi na mamake mkubwa Obi. Kamkuta Nasa huko mtaani, siku hizi anafanya kazi kwenye mgahawa mmoja hapa. Yuko bize kweli kweli kupikapika pale na nini. Vicky akamuita Nasa ingia kwenye gari, Nasa akakataa. Vicky akakomaa akambembeleza Nasa mpaka Nasa akakubali, akaingia kwenye gari. Vicky akamwomba msamaha Nasa kwa uchungu kwelikweli, akamwambia nisamehe sana mwanangu, mimi ni mpumbavu, nilifanya upumbavu, naomba unisamehe sana mwanangu. Nasa bwana akalia kwelikweli, akasema mama ulinitelekeza, mama ulinikataa, niache niendelee na maisha yangu, niache nipambane kwa sababu natafuta pesa nikajiunge na chuo. Vicky akasema hapana Nasa, mimi ni mama yako, mimi ni mzazi wako, ni jukumu langu kukusomesha. Nilikuwa mjinga na mpumbavu kukutelekeza, naomba unisamehe sana. Nasa bwana akamsamehe mama yake na akakubali kurudi nyumbani, wakaishi wote kama familia. Baadaye tunaonyeshwa wako hapo wanapata chakula cha pamoja kama familia. Ni furaha kweli kweli kwenye familia mpya ambayo Nasa kajiunga. Na hapo ndo tutakuwa mwisho wa hii ngoma yetu ambayo inaitwa Victoria's Secret.